Naam, sodakta, leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi huu wa 10 mwaka huu wa 2023. Hujambo na karibu kwa makala haya kuhusu nchi ya Haiti. Wanasema kwamba ahadi ni deni, na bila shaka dawa ya deni ni kuweza kulipa. Nikuahidi kwamba nitakuwa naangazia nchi ya Haiti ukapate kujua iko sehemu gani. Ijumaa iliyopita ulimsikia Rais wa Kenya aliyepia amri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi ya taifa la Kenya akisema kwamba nchi ya Kenya itakuwa inapeleka maafisa usalama wa polisi 1000 katika nchi ya Haiti kwa ajili ya kuweza kupigana na maadui ama kwa ajili ya kuweza kupigana na magenge ya ujambazi katika nchi hiyo, hatua ambayo iliweza kuidhinishwa na Umoja wa Mataifa na vile vile nchi ya Marekani miongoni mwa nchi zingine. Ukawa unajiuliza Haiti iko wapi na historia yake iko namna gani? Ndiposa mimi Malenga Nyikani Jangwani Baharini Amos Nyamasio Bala nikaweza kupiga mbizi nikazama kwenye mtandao ili kuweza kufahamu nchi hii iko namna gani. Naam, nimepeleleza, nimepekua. Nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, nimezuka, niko fuoni. Wanasemaje? Wameniambia kwamba Haiti ina historia ya kipekee ya kutisha. Maafa ya asili, umaskini, mafarakano ya rangi na ukosefu wa utulivu wa kisiasa umeikumba nchi hiyo ndogo katika historia yake yote. Kabla ya kuwasili kwa wazungu, Arawak pia anajulikana kama Taino na Wahindi wa karibu waliishi kisiwa cha Hispaniola. Ingawa watafiti wanajadili jumla ya idadi ya watu kabla ya Colombia, makadirio ni kati ya watu 60,000 hadi watu 600,000. Athari mbaya ya ukoloni imeandikwa vyema. Magonjwa na matendo ya kikatili yalikaribia kuangamiza idadi ya Wahindi ndani ya miaka 50 baada ya kuwasili kwa Columbus. Uhispania ilikabidhi theluthi ya magharibi ya kisiwa cha Hispaniola kwa Ufaransa mwaka 1697. Mamlaka za Ufaransa zilikomesha shughuli za usafiri wa kisiwa hicho na kulenga ukuaji wa kilimo. Hivi karibuni wasafiri wa Ufaransa walianza kukaa koloni, wageuza sehemu ya Ufaransa ya kisiwa hicho iliyopewa jina la Saint Dominique kuwa Juggernaut ya kutengeneza kahawa ya sukari. Kufikia mwaka ya 1780, karibu asilimia 40 ya sukari yote iliyoagizwa na Uingereza na Ufaransa na asilimia 60 ya kahawa ya ulimwengu ilitoka kwa koloni ndogo. Kwa muda mfupi, Saint Dominique kila mwaka ilizalisha utajiri unaoweza kusafirishwa zaidi kuliko bara lote la Marekani Kaskazini. Naam, kadri watu wa kiasili walivyopungua, kazi ya watumwa ya Kiafrika ikawa muhimu kwa maendeleo ya kiuchumi ya Saint Dominique. Watumwa walifariki makumi ya maelfu huku uzalishaji wa kahawa na sukari ukiongezeka. Chini ya utawala wa koloni wa Ufaransa, karibu watumwa 800,000 walifika kutoka Afrika, ambao ni sehemu ya theluthi ya biashara yote ya watumwa ya Atlantiki. Wengi walikufa kutokana na magonjwa na hali mbaya mashamba ya sukari na kahawa. Takwimu zinaonyesha kuwa kulikuwa na mauzo kamili katika idadi ya watumiwa kila baada ya miaka 20. Licha ya hasara hizi, kufikia mwaka 1789 watumwa walizidi idadi ya watu huru kutoka kwa watumwa wanne hadi mmoja, ikawa ni takriban watu 452 katika idadi ya watu 520,000. Kufikia katikati ya karne ya 18, jamii ya Saint Dominique ilikuwa imejikita katika muundo thabiti wa tabaka kwa kuzingatia rangi ya ngozi, tabaka, utajiri. Chini ya ngazi ya kijamii walikuwa watumwa wa mashambani waliozaliwa Afrika. Kidogo juu yao walikuwa watumwa wa Creole ambao walizaliwa katika ulimwengu mpya na wazungumza lahaja ya Kifaransa ya Krioli. Safu mbili zilizofuata za juu zaidi ziliundwa na za Kifaransa ya Krioli. Safu mbili zilizofuata za juu zaidi ziliundwa na watumwa wa rangi mchanganyiko wa Mulato na Afrikanza au Mulato Freedmen mtawalia. Wazungu walikuwa sehemu ya juu ya muundo wa kijamii, lakini waligawanyika kwa mapana kati ya wauzaji maduka kwa ngazi ya chini na tabaka la wakulima wadogo almaarufu Petits Blancs, na wamiliki wa mashamba ya juu, wafanyabiashara matajiri na maafisa wa juu ambao walifahamika kama Grands Blancs. Wakati wa karne ya 18, muundo wa jamii ya uongozi wa Saint Dominique ulianza kubadilika. Watumwa waliacha mashamba hayo kwa kuongezeka kwa idadi na kuanzisha jumuiya za watumwa waliokimbia Maroon katika maeneo ya mbali ya koloni. Jamii zenye wapiganaji zaidi za Maroon zilileta tishio kwa mashamba na na kuwaweka kwenye unyanyasaji wa mara kwa mara na kuwawezesha uasi wa watumwa na kutoroka kwa wingi, ikiwa ni pamoja na haki ya kumiliki watumwa na ardhi ya kilimo kwa kilimo. Wakati wa miaka ya 1790, kufuatwa kwa nasaba ya Bourbon, mapinduzi ya Ufaransa na Ufaransa kukumbatia maadili ya usawa kuliwapa moyo watu huru wa rangi wa Saint Dominique kushinikiza haki zao. Mnamo mwaka 1790 bunge la kitaifa huko Paris lilitoa haki kwa watu weusi wasio na ardhi na walipa kodi. Wakati mkutano wa wakoloni uliokuwa umetawaliwa na wapanda miti nyeupe ulipokataa kutii, Saint Dominique iliingia katika vurugu. Kuvunjika kwa utaratibu wa kiraia kusababisha maasi mengi ya watumwa pamoja na uingiliaji wa kijeshi na Hispania na Uingereza. Mgogoro huo ulihusu mapambano ya udhibiti wa koloni kati ya vikosi vya Republic ya Ufaransa na wafalme wa Krioli wanaoungwa mkono na Hispania na Uingereza. Pande zote mbili ziliajiri majeshi ya kiasili ya watumwa weusi, weusi huru na mlato. Ukombozi na uhuru. Mnamo mwaka 1791 Toussaint Louverture aliibuka kama kamanda ndani ya jeshi la waasi la watumwa weusi liliongozwa na Georges Bolossat na Jean Francois Louverture, mtumwa wa zamani mwenye elimu ambaye alisoma kampeni za kijeshi za Julius Caesar. Alitoa uongozi wa nguvu na uwezo wa shirika ambao ulikuwa haupo katika maasi ya awali. Hapo awali Louverture alishirikiana na Hispania katika juhudi zake za kukamata kaskazini mwa Saint Dominique, lakini akabadili utii wake kwa Ufaransa mnamo mwaka 1794 wakati Paris ilipotangaza kukomesha utumwa. Hatimaye aliinuka na kuwa kamanda mkuu wa jeshi yote ya jamhuri ya huko Saint Dominique. Kutoka kwa nafasi hii, Louverture aliasi tena dhidi ya Ufaransa na akajaribu kuunda hali ya uhuru isiyo na ushawishi wa Uropa. Baada ya kumwondoa kamishna wa Ufaransa, aliteka bandari ya Uhispania ya Santo Domingo mnamo mwaka 1800. Mnamo Oktoba mwaka 1801, mapumziko kati ya vita vya Napoleon uliwezesha Ufaransa kupeleka msafara mpya dhidi ya Louverture. Jenerali huyo mwasi hatimaye alilazimika kujisalimisha kwa Ufaransa baada ya makamanda wake wawili wakuu Jean Jacques Dessalines na Henri Christophe kubadili utii wao kwa Ufaransa. Walakini mapatano kati ya Warioli na weusi utii Naam. Walakini mapatano kati ya Wakrioli weusi na vikosi vya Ufaransa yalikuwa ya muda mfupi. Katika majira ya joto ya mwaka 1802 vikosi vya Ufaransa yalikuwa ya muda mfupi. Katika majira ya joto ya mwaka 1802, Dessalines na Christopher na jenerali wa mlato Alexander Pétion waliungana kuanzisha kampeni mpya ya kuwafukuza Wafaransa. Kufikia mwishoni mwa mwaka 1803, hasara za Ufaransa kutokana na homa ya manjano, malaria na mapigano zilizidi watu 52,000. Kuanza tena kwa vita huko Ulaya kulazimisha Ufaransa kujiondoa mnamo Novemba mwaka 1803. Baada ya miaka 300 ya utawala wa kikoloni, taifa jipya la Haiti litangaza kuwa huru, kuwa jamhuri huru. Wakati wa miaka ya mwanzo ya uhuru, mshikamano, uhuru wa fedha wa Haiti ulibakia kuwa hatarini. Jamhuri nyeusi mpya ilitengwa kidiplomasia na kiuchumi na kukabiliwa na tishio linaloendelea na uingiliaji wa kigeni. Ufaransa haikutambua uhuru wa Haiti na ilitaka kuweka ulinzi juu ya koloni lake la zamani. Mfumo wa mashamba nchini uchumi wa Haiti iliharibika baada ya miaka mingi ya vita. Licha ya usawa na utawala mpya wa kimapinduzi, jamii ya Haiti ilibakia ya ngazi ya juu na tofauti kubwa za utajiri kati ya watu walioacha uhuru wa mlato na weusi walioachiliwa hivi karibuni. Kufuatia kuondoka kwa Wakrioli wengi wa Ufaransa, wachache wa mlato wachukua nafasi yao kama wasomi wapya ndani ya jamii ya Haiti. Wafanyikazi wa vijijini walipinga jitihada za umiliki na ardhi ya mlato kujenga upya mashamba ya sukari. Baada ya uhuru wa mwaka 1804, Luteni wa Louverture Dessalines akawa mkuu wa kwanza wa nchi ya Haiti, mtawala wa kimabavu ambaye alitawala hasa kwa nguvu. Dessalines alijitangaza kuwa Malki Jacques wa kwanza. Utawala wake wa kikatili ambao wasomi wa mlato waliupinga ulimalizika kwa kuuawa kwake mnamo Oktoba mwaka 1806. Kugawanyika kufuatia kifo cha Dessalines, mzozo mkali wa kugombea madaraka ulizuka kati ya wawili.
Walionusurika viongozi wa harakati za kudai uhuru Henry Christopher na Alexander Pétion. Mpango wa kikatiba ambapo Christopher na Pétion wangetawala nchi kwa pamoja ulisambaratika haraka na kusababisha mgawanyiko wa eneo uliodumu kutoka mwaka 1811 hadi mwaka wa 1820. Naam, kuunganishwa tena na kuunganishwa kwa Santo Domingo. Mnamo mwaka 1820, kufuatia vifo vya Christopher na Pétion, vikosi kutoka nusu ya kusini ya Haiti vikiongozwa na Jenerali Jean Pierre Boyer Mulato vilivamia kaskazini na kuunganisha nchi. Wakati wa miongo miwili kama rais, Boyer alitetea kwa nguvu uhuru wa Haiti kupitia mchanganyiko wa makabiliano ya kijeshi na mazungumzo na mamlaka ya Ulaya. Mnamo mwaka 1822 Boyer alivamia Santo Domingo akiwafukuza Wahispania na kulazimisha uvamizi wa miaka 22 wa taifa jirani. Kuelekea mwisho wa uongozi wake, Boyer alijadili malipo kwa Ufaransa ya faraga milioni 150, baadaye zilipunguza hadi faraga milioni 60 kama fidia kwa hasara ya ukoloni kwa kubadilishana. Ufaransa ilitambua Jamhuri ya Haiti na kurejesha uhusiano wa kibiashara, ingawa fidia hiyo ilisaidia kupata uhuru wa kisiasa wa Haiti. Iliweka mzigo mkubwa wa kiuchumi ambao ulilemea vizazi vijavyo. Boyer alishikilia wadhifa wake hadi kupinduliwa kwake mnamo mwaka 1843 kwa njama ya mlato na mageuzi, kwa njama ya mlato wa mageuzi. Hadi kupinduliwa kwake mnamo Boyer alishikilia wadhifa wake hadi kupinduliwa kwake mnamo mwaka 1843 kwa njama ya mlato wa mageuzi. Mnamo Februari mwaka 1844 kikundi cha wazalendo wa Dominika kilichukua fursa ya kufukuzwa kwa Boyer kushambulia ngome ya Haiti huko Santo Domingo na kutangaza kuwa huru Jamhuri ya Dominika. Kanuni ya Rais. Katika karne yote ya 19, taasisi ya kisiasa za rais zilichukua chini ya matakwa ya mkuu wa nchi wa Haiti marais waliofuata walitunga na kufuta katiba za taifa wapendavyo, wakizichukulia hati hizo kama hati zao za kibinafsi. Jamhuri ya Haiti yenyewe ilisimamishwa kazi kuanzia mwaka 1849 hadi mwaka 1859 wakati wa utawala wa mtawala Faustin. Mdororo wa kiuchumi uliokumba nchi hiyo, huku serikali zikigawanyika ardhi za kilimo mara kwa mara na kusababisha mavuno kupungua. Malipo hayo kwa Ufaransa pia yalishusha uchumi wa Haiti unaotatizika. Suluhu za kisiasa hazikuweza kushinda uhasama uliokithiri kati ya watu weusi na mlato. Mlato wasomi kwa sehemu kubwa washikilia urais au waliweza kuweka marais vibaraka weusi ambao walitumikia maslahi yao. Mapinduzi na mauaji yakawa mambo ya kawaida. Rais mmoja alikufa wakati ikulu ya rais ililipuliwa, mwingine alikatwa vipande vipande na umati wa watu wenye hasira, na watatu alipewa sumu. Kati ya machafuko haya ya kisiasa ni marais watatu tu wa Haiti walifurahia mihula ya utulivu na yenye ufanisi. Jenerali Nicolas Geffrard kuanzia mwaka 1859 hadi mwaka 1867. Wakati wa utawala wenye amani na maendeleo kwa ujumla, alifaulu kupata kutambuliwa kwa Haiti kutoka Marekani mwaka wa 1862. Louis Elias Felicette Salomoni kuanzia mwaka 1879 hadi mwaka 1888 alitekeleza mageuzi ya watu wengi na kuanzisha benki ya kitaifa, mfumo wa telegraph na mfumo wa shule za vijijini. Lovrin Haipote kuanzia mwaka 1889 hadi mwaka 1899 aliunda wizara ya ujenzi wa umma ambayo ilijenga madaraja na majengo ya umma yaliyohitajika sana nchini kote. Kazi ya Marekani mwaka 1915 hadi mwaka 1983 84. Wakati mwingi wa karne ya 19 Marekani ilidumisha uhusiano wa mbali na Haiti. Serikali ya Marekani ilizuia kuitambua Haiti hadi mwaka 1862 wakati ulizima wakati wa vita ulipolazimisha kuanzisha uhusiano mzuri wakati ulipoilazimisha kuanzisha uhusiano mzuri na taifa hilo la kimkakati la Karibea. Mwanzoni mwa karne ya 20, ukosefu wa utulivu wa kisiasa wa Haiti, hali mbaya ya kifedha, tishio la uvamizi wa Uropa Ilisababisha uingiliaji kati mwingi mfupi wa jeshi na wanamaji la Marekani mnamo Julai mwaka 1915. Mchafuko ya wenyewe kwa wenyewe yaliyozuka mauaji ya Rais Valbrun Guillaume Sam yalitoa kisingizio cha kuingilia kati. Wanajeshi wa majini wa Marekani walitumwa Haiti ili kulinda maslahi ya kifedha ya Marekani na raia. Badala ya kujiondoa baada ya onyesho la diplomasia la boti kama ilivyokuwa hapo awali, jeshi la Marekani lilikuja kukaa mnamo mwaka 1915. Wanajeshi wa majini walichukua udhibiti wa nchi wakisambaratisha jeshi la Haiti na kuweka Philippe Sudre de Kunava Mulato kama rais mwaka 1915 hadi mwaka 1922. Katika mwaka 1916 Marekani ilipanua kazi yake hadi kisiwa cha Hispaniola ilipoingilia katika Jamhuri ya Dominika jirani. Wakati wa kukalia kwa takriban miongo miwili, Marekani ilifanya marekebisho katiba ya Haiti kuleta utulivu wa uchumi na kufanya maboresho katika miundo mbinu. Wanamaji wa Marekani pia walitoa mafunzo kwa walinzi wa kitaifa wa Haiti, kitengo cha usalama ambacho kiliwanyanyasa na hata kuwaua wapinzani wa uvamizi huo. Katika mwaka 1916 Marekani ilipanua kazi yake hadi kisiwa kizima cha Hispaniola ilipoingia miongo miwili. Marekani ilifanyia marekebisho katiba ya Haiti kuleta utulivu wa uchumi na kufanya maboresho katika miundo mbinu. Wanamaji wa Marekani pia walitoa mafunzo kwa walinzi wa kitaifa wa Haiti, kitengo cha usalama ambacho kiliwanyanyasa na kuwaua wapinzani wa uvamizi huo. Katika mwaka 1916 Marekani ilipanua kazi yake hadi kisiwa kizima cha Hispaniola ilipoingilia kati katika Jamhuri ya Dominika jirani. Wakati wa kalia kwa takriban miongo miwili, Marekani ilifanyia marekebisho katiba ya Haiti kuleta utulivu wa uchumi, kufanya maboresho na miundombinu. Waandamanaji wa Marekani na wanamaji wa Marekani pia walitoa mafunzo kwa walinzi wa nchi ya Haiti. Uhuru mpya. Naam. Mnamo mwaka 1930 Marekani ikaruhusu Haiti kuanza tena uchaguzi huru. Rais mteule Sténio Vincent alitawala mwaka 1980 1930 hadi mwaka 1941. Alikuwa seneta wa zamani mwenye mielekeo ya watu wengi na kuchaguliwa kwake kuliweka Haiti kwenye njia ya kurejesha uhuru wake. Vincent alijishughulisha na mpango kabambe wa uboreshaji wa miundombinu huku akisisitiza kwamba wanamaji wa Marekani wakomeshe kazi yao ya kufanya kazi kama onyesho la utaifa. Alitoa hotuba zake serikali kwa Kikrioli badala ya Kifaransa kama watangulizi wake. Hata hivyo, Vincent pia aliamua kutumia urais ili kuongeza mali na mamlaka yake mwenyewe. Na mwaka 1983 alisukuma katiba mpya Haiti kupitia bunge la Haiti ambayo ilimruhusu rais kuvunja bunge na kupanga upya mahakama. Hatimaye Vincent alifaulu kurejesha uhuru wa Haiti. Baada ya utawala huo usio wa tija wa Elie Lescot mwaka 1941 hadi 45 ambao uliweka mamlaka katika takribani kila wadhifa wa serikali, wapiga kura weusi walijitokeza kwa wingi na kuchagua bunge la kitaifa lenye huruma. Zaidi ya hayo, baada ya miaka ya utawala wa mulato, uchaguzi wa rais wa mwaka 1946 ambao mara nyingi hujulikana mapinduzi ya 1946 ulishindaniwa na wagombea watatu weusi. Damasias Estime ambaye alitawala kuanzia mwaka 1946 hadi 50 alishinda uchaguzi huo na kupata uungwaji mkono mkubwa kutoka tabaka la kati linalobainika la watu weusi katika eneo la kaskazini mwa nchi hiyo. Kanali Paul Magloire alimfuata Estime mnamo mwaka 1950 kushikilia urais kwa miaka 6 ya ufisadi ikiwa ni thabiti. Enzi ya Duvalier. Francois Duvalier ambaye alihudumu kuanzia mwaka 1957 hadi 71 alipata ushindi mkubwa wa kutiliwa shaka uchaguzi wa urais wa mwaka 1957. Duvalier alitoka katika familia ya watu weusi ya kawaida huko Port-au-Prince. Jukwaa lake jumuisha utaifa unaunga mkono watu weusi, uungwaji mkono mkubwa kutoka kwa wanajeshi na kubwa serikali kwa dini ya Voodoo. Jeshi lilimnyima sifa mpinzani maarufu wa Duvalier, Daniel Fignolle, na kuna uwezekano kwamba lilivuruga kura. Katikati ya mzozo huo, Duvalier alitwaa rasmi urais wa mwaka wa 1957 akiunga mkono na wengi katika mabunge yote mawili kama mgombeaji wa ofisi. Duvalier alikuwa anajulikana kama Papa Doc kwa sababu ya kujali kwake baba kwa Wahaiti maskini na wagonjwa.
Hata hivyo, wakati wa utawala wake miaka 14, Duvalier alikazia fikra zaidi kudhibiti watu wake kuliko kuwajali. Mbinu zake za kidikteta zilikuwa kali hata kwa viwango vya Haiti. Mnamo mwaka 1961 alitupilia mbali bunge la bicameral na kupendelea lile la unicameral. Kisha akajipatia mara alichanganya uongozi akiwaleta askari wachanga weusi kushika nyadhifa za makamanda hadi nao wakawa wakitishia utawala. Duvalier pia aliunda walinzi wa rais na wanaojitolea kwa usalama wa kitaifa. Kwa madhumuni ya kuepusha majaribio ya mapinduzi, VSN ilifanya kazi kama kikundi cha siri cha wanamgambo ikitumia usaliti na ugaidi kudhibiti raia wa Haiti. Kwa kiasi kikubwa kupitia mbinu zake za kikatili, Duvalier alishikilia urais hadi kifo chake cha asili mnamo mwaka 1971. Mwanawe Jean Claude mwaka 1971 hadi mwaka 2000. Mwaka 1989 alichukua uongozi wa Haiti akiwa na umri wa miaka 19. Baada ya awali kuachilia mama yake mwenye tamaa, Jean Claude anayejulikana kama Baby Doc alitumia mbinu nyingi za uongozi wa baba yake. Aliishi maisha ya kifahari akichota fedha kutoka kwa tasnia ya tumbaku iliyodhibitiwa na serikali, huku Haiti ikizidi kuwa maskini. Utawala ulitegemea sana vitisho ili kudumisha mamlaka. Ziara ya Papa John Paul wa pili mnamo Machi 9 mwaka 1983 ilimuona Papa akitoa kilio cha watu cha kuboresha upatikanaji wa chakula, maji, elimu na ajira. Ikaonekana kuwa mwanzo wa mwisho wa Jean Claude. Mnamo Februari 7 mwaka 1989, raia wa Haiti waliasi utawala uliojaa ufisadi, akitishwa na umati wa watu wanaofanya ghasia na kushinikizwa na Marekani. Duvalier alijiuzulu urais na kwenda uhamishoni nchini Ufaransa. Alichukua mbinu nyingi za uongozi wa baba yake. Aliishi maisha ya kifahari akichota fedha kutoka kwa tasnia ya tumbaku iliyodhibitiwa na serikali, huku akizidi kuwa maskini. Utawala ulitegemea vitisho ili kudumisha mamlaka. Ziara ya Papa John Paul wa pili mnamo mwaka 1983 Machi 9 ilimuona Papa akitoa kilio cha watu kwa kuboresha upatikanaji wa chakula, maji, elimu na ajira. Ikaonekana kuwa mwanzo wa mwisho wa Jean Claude. Jean Bertrand Aristide na mapambano ya kidemokrasia. Duvalier alikuwa ametaja kwa haraka Baraza la Kitaifa la Serikali, Conseil National de Gouvernement, kuhudumu kama serikali ya muda. Ingawa CNG hapo awali ilibomoa baadhi ya masalia ya enzi ya Duvalier, pia hatimaye aliteleza. Alishika wadhifa wa urais mnamo Septemba mwaka 1988 na kutawala kwa miaka miwili yenye misukosuko kabla ya wimbi la mauaji na maandamano makubwa ya umma kusababisha kujiuzulu kwake Machi mwaka 1990. Kufuatia kuondoa kwa Avrili, Baraza Huru la Kudumu la Uchaguzi itangaza uchaguzi wa rais mnamo Disemba 16 mwaka 1990. Licha ya vurugu zilizoenea, uchaguzi wa urais wa Haiti wa Disemba mwaka 1990 ulithibitika kuwa tukio muhimu. Waangalizi wa kimataifa walitangaza uchaguzi huo kama huru na wa haki. Jean Bertrand Aristide ambaye ni mpinga Duvalier na kasisi wa zamani wa kanisa Katoliki alipata ushindi wa kishindo kwa kupata asilimia 67 ya kura. Mwanasiasa mkali ambaye aliibua uungwaji mkono wa kishupavu kutoka sekta maskini zaidi za jamii ya Haiti. Aristide aliahidi kuondoa Haiti kutoka kwa tabaka la kikabila, rangi na uchumi ambalo lilikuwa limeifafanua nchi hiyo. Alikuwa mtu wa ubaguzi aliyepigwa na wasomi wengi wa nchi na vikosi vya jeshi. Wakati wa miezi yake ya kwanza madarakani, Aristide alizuia mamlaka ya jeshi kwa kuanzisha kikosi tofauti cha usalama cha rais, kufunga vituo vya kijeshi na kupunguza bajeti ya vikosi vya jeshi. Pia alipinga wasomi wa uchumi kwa kukusanya ushuru na kuonekana kuidhinisha vurugu dhidi ya wapinzani wake. Baada ya miezi 7 pekee madarakani, Aristide alitimuliwa madarakani na mapinduzi ya kijeshi mnamo Septemba mwaka 29 mwaka 1991. Kikosi cha kijeshi kilichoongozwa na Brigedia Jenerali Raoul Cedras kilichukua udhibiti wa serikali. Serikali ya kijeshi ilijihusisha na ukandamizaji wa utaratibu wa wapinzani na wafuasi wa Aristide, ikiwa pamoja na mauaji mengi ya kiholela. Katikati ya ukandamizaji mkali na kuzorota kwa hali mbaya ya kiuchumi, tayari makumi ya maelfu ya Wahaiti walijaribu kukimbilia Florida kwa mashua. Walinzi wa pwani wa Marekani waliwaokoa zaidi ya Wahaiti 40,000 baharini wakati wa mwaka wa 1991 hadi 92. Huenda maelfu zaidi waliangamia baharini. Marekani ililaani mapinduzi hayo na kuahidi kuona Aristide akirejeshwa madarakani.
Aidha, kati ya mwaka 1994, baada ya miaka miwili na nusu ya vikwazo vya kiuchumi, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa liliidhinisha kutumwa kwa jeshi la kimataifa kurejesha mamlaka ya kiraia nchini Haiti. Huku uvamizi wa kijeshi unaoongozwa na Amerika ukikaribia, junta ilikubali kujiuzulu ili kupata msamaha wao wa jeshi lingine. Ili kupata msamaha wao na jeshi lingine. Mnamo Septemba 9 mwaka 1994, wanajeshi wa Marekani waliingia Haiti bila kupingwa na kumrejesha Aristide ofisini. Mafanikio makuu ya Aristide katika kipindi kilichosalia ni cha muhula wake yalikuwa kukomeshwa kwa jeshi la Haiti la nafasi yake kuchukuliwa na polisi wa kitaifa wa Haiti waliofunzwa na Marekani. Mchafuko wa kisiasa. Mnamo mwaka 1995 Aristide alimaliza muhula wake na Haiti ilikuwa na mpito wake wa kwanza kati ya marais wawili waliochaguliwa kidemokrasia. Akiwa amezuia kikatiba kuwania muhula mtawala, Aristide alimchagua mshirika wake wa kisiasa na waziri mkuu wa zamani Rene Preval kuwa mrithi wake. Kipindi cha umiliki wa Preval kilikuwa na tabia ya upendeleo na mkwamo wa kiutendaji katika sheria. Uchaguzi wa mwaka 1998 wa theluthi moja ya seneti na mbunge na mabunge ya jumuiya ulikumbwa na madai ya udanganyifu na haukuthibitishwa na waangalizi wa kimataifa. Wakati wa mzozo wa muda mrefu wa kikatiba, serikali ya Preval haikuweza kuandaa duru ya pili ya uchaguzi wa serikali za mitaa na ubunge utarajiwa mwishoni mwa mwaka 1998. Mnamo Januari mwaka 1999, Preval aliwafukuza wabunge ambao muda wao ulikuwa umekwisha. Bumba zima la manaibu wa wajumbe wote isipokuwa 9 wa baraza seneti na kutawaliwa na agizo la rais. Wakati wa uchaguzi wa bunge, mitaa na manispaa ilipofanyika hatimaye Mei mwaka 2000, Aristide na Preval waliripotiwa kushinikiza baraza la uchaguzi la muda liondolewe karibu robo ya kura zilizopigwa kwa kutumia fomula iliyokiuka vifungu viwili vya katiba ya Haiti. Katika majira ya joto ya mwaka 2000, kutokana na ushahidi wa kuaminika na rushwa ya serikali, udanganyifu katika uchaguzi na ukiukaji mkubwa wa haki za kibinadamu, wafadhili wa kigeni wa Haiti wasimamisha misaada yote ya maendeleo. Uchaguzi wa rais uliofanyika Novemba mwaka 2000 ulisusiwa na upinzani na ujumbe wa waangalizi wa Umoja wa Mataifa ya Marekani OAS ambao ulizingatia matokeo kuwa yamechafuliwa sana na udanganyifu. Imani ilikuwa ndogo sana kwa serikali ya Haiti hivi kwamba ni asilimia 5 tu hadi 15 tu ilikuwa ya wapiga kura ndio wanaaminika kupiga kura. Uchaguzi huo ulizozaniwa umrejeshe Aristide ofisini kwa tofauti kubwa. Kipindi cha pili cha Aristide kama rais mwaka 2001 hadi 4 kilishuhudia kuongezeka kwa ghasia za kisiasa, mdororo ya kiuchumi na kuvunjika kwa taasisi za serikali na utawala wa sheria. Uchumi wa Haiti ulikumbwa na mdororo mkubwa kufuatia kukatika kwa misaada kote nje kuanzia mwaka 2001. Ukuaji wa pato la taifa GDP ulibadilika kuwa basi, hali ambayo ingeendelea kwa miaka mitatu ijayo. Ghasia za kisiasa ziliongezeka huku wapiganaji wanaomuunga mkono kumpinga Aristide wakipigana mitaani. Mnamo Desemba mwaka 2001 watu 30 wenye silaha walijaribu kuteka ikulu ya kitaifa katika jaribio la mapinduzi. Serikali ililaumu maafisa wa zamani wa jeshi kwa uvamizi huo uliofeli. Katika kulipiza kisasi mwaka wa mzima wa 2002 hadi 2003, serikali ilipanga mashambulizi dhidi ya maandamano ya upinzani na polisi na magenge yanaungwa mkono na serikali yanayojulikana kama Chimereza. Kwa upande wake, muungano wa upinzani wa Democratic Convergence ulitoa wito kwa kuondolewa kwa Aristide na kutangaza mipango ya serikali ya mpito. Mnamo Machi mwaka 2003, wajumbe wa ngazi ya juu ya jumuiya ya OAS na Karibiani soko la pamoja la CARICOM waliwasilisha madai mahususi kwa Rais Aristide kurejesha usalama wa umma na kujenga imani inayohitajika kuelekea uchaguzi. Hata hivyo, kidogo katika njia ya maendeleo ilipatikana mnamo mwaka wa 2004. Wakati wa sherehe za miaka 2 ya Haiti, umati wa watu uliochanganyikiwa na uzembe wa serikali walifanya ghasia katika jiji la Cap Haitien. Ghasia hizo zilienea haraka nchini kote na kuzidi kuwa wasi kamili. Waliokuwa wanajeshi, polisi na washirika wa genge walijiunga na mapigano hayo. Mwishoni mwa mwaka wa Februari mwaka 2004, waasi waliokuwa na silaha wanaodai kuondolewa madarakani kwa Aristide walidhibiti miji mingi ya nchi hiyo na walikuwa wakiukaribia mji mkuu wa Port-au-Prince. Hawakuweza kuzima uasi huo na kukabiliana na tishio lililo karibu kwa usalama wake. Aristide alijiuzulu urais mwishoni mwa Februari na alisafirishwa nchi ya nje na jeshi la Marekani. Boniface Alexander, rais wa mahakama ya juu ya Haiti, alishika wadhifa wa urais kwa mujibu wa katiba.
Kujibu mzozo unaoibuka na kibinadamu, kikosi cha muda cha kimataifa kinachoongozwa na Marekani kinachoundwa na wanajeshi kutoka Marekani, Kanada, Ufaransa na Chile kilitumwa kulinda bandari za Haiti kurejesha mtiririko wa chakula na vifaa vya matibabu nchini. Mnamo Aprili mwaka 2004, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilipitisha azimio nambari 142 kuunda ujumbe wa utulivu wa Umoja wa Mataifa nchini Haiti, MINUSTAH. Misheni ya utulivu iliidhinishwa na askari 6,700 na polisi wa kiraia 1622. Brazil ilichangia kikosi kikubwa zaidi na wanajeshi cha MINUSTAH. Wakati wa mwaka 2004 2005, MINUSTAH na serikali ya muda ya Haiti ilijitahidi kurejesha sheria na utulivu wa kuweka msingi wa uchaguzi wa kitaifa baada ya kuashiria mara kadhaa. Duru ya kwanza ya uchaguzi na rais na bunge ilifanyika Februari 6 mwaka 2006. Waliojitokeza walikadiriwa kuwa takriban asilimia 60 ya wapiga kura waliojiandikisha. Rais wa zamani Preval alishinda kinyang'anyiro cha urais kwa asilimia 51.15 ya kura. Uchaguzi huo ulikumbwa na utata wakati baraza la uchaguzi lilipochapisha matokeo yaliyoonyesha kwamba Preval hakuwa amepata wingi wa kura zilizopigwa. Hata hivyo, kufuatia maandamano nchini Haiti na kuonyesha wasiwasi kutoka kwa jumuiya ya kimataifa, baraza la uchaguzi lilibadilisha uamuzi wake na kuhesabu kura tupu na kumtangaza Preval kuwa mshindi wa awamu ya kwanza. Katika majira ya kuchipua ya mwaka 2006, mustakabali wa Haiti chini ya utawala wa pili wa Preval ulibakia kutokuwa na uhakika. Utawala mpya ulikabiliwa na changamoto nyingi, ikiwa ni pamoja na hitaji za kudhibiti uhalifu uliokithiri na vurugu za magenge, kurejesha huduma za umma na kukuza ukuaji wa uchumi na kupunguza umaskini. Ikiwa ni kizazi cha sasa cha viongozi wa kisiasa wa Haiti hawataweza kujadiliana na nia njema na kufikia suluhu za kisiasa kwa matatizo ya kitaifa haijaonekana hadi wa leo. Naam, hadi kufikia hapo Malenga Star Nyikani Jangwani na kufunga milango, nikitumai kwamba umepata habari kamili kuhusu nchi hii ya Haiti.